Mheshimiwa Tumaini Magessa, jiandae Mheshimiwa Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ulionipatia ya kuchangia bajeti kuu ya mapendekezo ya bajeti kuu. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ameruhusu leo tuweze kuzungumza juu ya bajeti kuu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa bajeti nzuri ambayo tumeiona, tumeisikiliza. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hiki ambacho kimeandaliwa na kuletwa kwetu kwa ajili ya kutoa maoni yetu. Mimi ninaamini, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tumeletwa duniani kufanya mambo tunayoyafanya yawe endelevu kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo ninaamini kila tunachokizungumza leo lazima kiwe endelevu, kwamba tutakitumia sisi na watu wanaokuja wataendelea kukitumia. Aidha yale tuliyoyakuta, tulionayo leo na tutakayoyafanya baadaye. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa bajeti hii ambayo ninaiona dhima yake, nilikuwa najaribu kuangalia dhima yake, inatuonyesha wazi kwamba dhima ya bajeti hii ni kuongeza kiasi cha kufufua uchumi na kuimarisha sekta za uzalishaji kwa ajili ya kuboresha maisha. Sasa tunao sekta za uzalishaji kadhaa ambazo mimi nimekuwa naziangalia kuona kama kuna mabadiliko yamefanyika ili tujue kama tunakwenda vizuri. Nimeona kwenye madini ukuaji wa sekta ulitoka asilimia 6.7 kwenda 9.6. Lakini kwenye mchango wa taifa inaonekana inatoka 5.3, 6.7 kwenda kwenye 7.2. Inaonekana kuna kitu kimefanyika. Sasa tunatakiwa tuhakikishe kwamba kwa bajeti hii, utekelezaji wa bajeti hii unakwenda kutupeleka mahali ambapo madini yatakwenda kuchangia pato la taifa kwa kiwango kikubwa kuliko hiki tulicho nacho leo, na vile vile ukuaji wa sekta uweze kuongezeka. Ukuaji wa sekta utaongezeka vipi? Utaongezeka kwa sababu tutaongeza wigo wa wale wanaoshughulika na shughuli hizi za madini. Kuna mahali nimesikia watu wanazungumzia habari ya makaa ya mawe, yanaonekana hayajafanyiwa kazi, yafanyiwe kazi. Lakini kuna mahali kwenye maeneo ambayo mimi ninatoka, jana nilikuwa napigiwa simu na mwanamke mmoja ananiambia nina plant yangu nataka umeme, nitaupataje? Kwa hiyo kuna mahali fulani ambapo watu wa umeme sasa wanatakiwa wapeleke umeme kwenye planti hizo ili uzalishaji uongezeke. Lakini kwa sababu hii ni mambo mtambuka, basi wizara zote ambazo zinahusika, kwa mfano watu wa umeme wakaweka umeme kwenye hizo planti ambazo ninazisema ili uzalishaji ule uongezeke, kwa sababu tunajua kabisa bajeti ya umeme imeongezeka, haya mambo yatakwenda kufanyika. Lakini vile vile wale wanaoshughulika na kutoa leseni, special mining license, tuongeze wigo huu sasa. Tusichukue muda mrefu sana kuwapatia watu leseni kwa ajili ya kuongeza watu wanaochimba madini. Inawezekana pato letu linaonekana saa hizi limekuwa ni kwa sababu kumetokea mahali fulani mazingira yetu ya vita yale na nini, bei yetu ya dhahabu ikapanda au bei ya madini fulani ikapanda, tukaonekana tuna mapato makubwa. Itakapokwenda kustabilize mapato yatakwenda kushuka. Lakini cha pili ambacho nitaka nikuzungumzie ni katika hilo hilo ambalo tumesema shabaha halisi ya bajeti hii ambayo tunaizungumzia leo imeongezeka. Tunatakiwa kutoka kwenye ukuaji wa 5.3 kwenda at least kwenye 4.7 kwenda kwenye 5.3. Kuna mambo fulani ambayo yanatakiwa yafanyike na adhima imeyaonyesha wazi. Mfano kilimo, tumepongeza kwa sababu kilimo kimeongezewa zaidi ya bilioni 600 kama na 60 hivi. Lakini hoja yangu kubwa hapo ni kwamba je, mashinare yetu iliyozoea kupata bilioni 100 tumeiandaa kwa ajili ya kubeba bilioni zaidi ya 960, 954. Sije tukafika mahali tukamtengenezea sifa CAG mwaka kesho akija hapa atuoneshe tu kuna mahali kuna shimo hapa lilitokea, hapa shimo lilitokea. Mashinari yetu ya kilimo iko tayari kubeba mzigo huu ambao tumeipatia. Lakini kingine ambacho nitaka kusema ni sekta ya mifugo na uvuvi ambayo nitaka niizungumzie. Kilimo wamepata pesa, uvuvi wameongezewa na mifugo ukomo wao kwa bilioni 100. Changamoto inayoiona sasa, nimeona wameandika ukurasa 34, wanasema wanakwenda kuchukua Ranchi ya Kongwa square hekta 38,000. Sielewi sasa, wakati huo kwenye peji hiyo wanaonyesha wazi kwamba kuna shida bado, mchango wa uvuvi na mifugo haujatosha kwenye serikali. Sasa nitegemea hii bilioni 100 iliyoongezeka ikaboreshe nako Kongwa, Lakini bahati mbaya ni kwamba haiendi kuboresha, wanakwenda kunyang'anywa Kongwa. Sasa sielewi tunakwenda kuboresha mifugo au tuna maana gani? Kwa sababu mapori bado tunayo mengi. Kwani wasiende sehemu nyingine tukaiacha Kongwa iboreshe? Kwa sababu geographically ilipokuwa located Kongwa pale ranchi ni mahali pa kimkakati zaidi. Tukiwaondoa maana yake tumeonyesha kwamba tunawapatia sehemu nyingine. Hapa inaonekana tunaondoa mifugo michache iliyo mle ndani, tunaweka mashamba ya alizeti, tunaweka kiwanda cha alizeti kikubwa. Mimi sifikiri, kwa sababu tumeongezea bilioni 100, maana yake bilioni 40 kwenye mifugo, bilioni 60 kwenye uvuvi. Basi twende tukaboresha maeneo yetu badala ya kuanza kuyaua sasa. Tukiyaua maana yake tutakuwa hatuwezi kwenda. Lakini pamoja na sekta ya kilimo ambayo nilikuwa naizungumza, tuna maeneo mengi. Mimi maeneo ninayotoka yanapitiwa na Ziwa Victoria. Kwa hiyo nilitegemea sana hizi irrigation schemes, hii mifumo ya umwagiliaji tuione mingi kwenye maeneo hayo ili maji ya Ziwa Victoria yatumike, tujenge uchumi wetu. Lakini sina uhakika sana kama alivyosema mchangiaji aliyepita, tusije tukaja mwaka kesho tunapokuja kuzungumza hapa tukazungumza kitu kingine tofauti na kile ambacho tumekipanga leo. Lakini mwisho kabisa, kwa sababu nimesikia kengele imelia, nizungumzie wigo huu mpana ulioongezeka wa TIN number. Tunapigiwa simu nyingi sana sasa kama tumerudisha kodi ya kichwa. Kwa hiyo ninaona tu kwamba kuna nia njema ya serikali kama wachangiaji walivyosema huko nyuma kwamba TIN number hizi ni muhimu, kila mmoja apate tax identification number kwa namna yote tutakavyofanya, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila mmoja ana TIN number. Elimu itolewe ya kutosha kwa wananchi wetu ili isionekane kitu kipya kimekuja, wananchi wanalalamika, wanahisi kama kuna tatizo mbele ya safari, na sisi tukanyamaza kwamba tumeingiza kwenye utaratibu wetu, na wananchi wakaona kama wanakwenda kufanyiwa habari ya kodi ya kichwa. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Waziri kwamba habari ya elimu, kitengo kile cha elimu ambacho kipo kwenye ndugu zangu wa TRA kinaweza kwenda kule vijijini kakaa siku mbili kimerudi Dar es Salaam. Alafu wanaambia tumetoa elimu mahali fulani. Ukienda kuuliza elimu yenyewe iliyosemwa huko ndani inaonekana haitoshi. Kwa hiyo tutumie vyombo vya habari, tutumie majukwaa yote ambayo yanawezekana ili wananchi wapate elimu kwamba TIN number hii ina maana gani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maneno haya machache, kwa kengele iliyolia, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.